Mazuri niliwaahidi nao Chama cha Mapinduzi ya Muungano hivi. Kwa hiyo karibuni sana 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 wakazi wa Mang'ola barazani, unajua jamani, mheshimiwa sana dada yetu pendwa Mheshimiwa Myaka, sogeni tu eneo la mkutano, wala msio na wasiwasi. Mkutano mzuri, ingia, sogeni eneo la mkutano. Makofi sana akina mama, akina mama, makofi sana, makofi kwake, mpungieni mkono, mpungieni mkono mama yetu.
Juzi tulikuwa na mkutano, nilikuwa nashirikiana na diwani wa chama cha ACT Wazalendo. Nilichoshangaa sisi tumeelewana, maaskari wakatuambia kwamba mgombea wa CHAUMMA huwezi kupanda jukwaani. Sasa sisi tunasema sisi na ACT tunashirikiana. Mheshimiwa Jacob, njoo jukwaa hili, njoo kwenye jukwaa uombe kura. Wananchi wa Mang'ola mnamfahamu Jacob, diwani wa Endamagha, kama yuko hapa apande kwenye jukwaa hili. Kama hayupo, karibu Jacob. Makofi mengi wananchi wa Mang'ola.
Madiwani watoke CHAUMMA, viti maalumu chagua CHAUMMA. Kauli mbiu yetu CHAUMMA ni nguvu ya ukombozi. Chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, chama cha ukombozi.
Diwani wa CHAUMMA panda jukwani. Karibuni jukwaa kuu.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Kimeumana au leo mtafanyaje sasa? Tumeungana. Jina langu mnalifahamu, naitwa Jacob Welwel, ni mgombea wa ACT Wazalendo kata ya Mang'ola. Niko hapa kama kuwasalimia kama nilivyoambiwa na mgombea wa ubunge wa CHAUMMA. Ni kweli tumeshirikiana, lakini alizuiliwa mkutano uliopita, na hata leo sisi tumempa ushirikiano kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Sisi wa vyama vya upinzani, kila mtu ana sera yake, kila mtu ananadi sera yake kutokana na chama chake. Mimi nina chama cha kwangu, lakini sina mgombea wa ubunge. Lakini vile vile niko hapa kwa sababu ameniomba nisalimie, na siwezi kukwepa kwamba nisije huku kwa sababu yeye ni CHAUMMA mimi ni ACT. Hapana. Hata kwa upande wa mawakala tutashirikiana, tutakupa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia ndugu zangu, tushirikiane kuwasikiliza watu. Hakuna sababu ya kuwa na mtu mmoja tu au chama kimoja. Hii sio godoro ya Tanfoam kwamba alinunua babu mpaka mjukuu aitumie. Wote tuna haki sawa ndani ya nchi hii. Tangu mwaka 1992 habari hii iliruhusiwa. Hapa juzi kati tu ndio usumbufu mdogo mdogo umeanza wa kukataa wapinzani. Jambo lolote nilisema, ikiwa moja ni changamoto. Hata dini zamani ilipokuwa RC peke yake, ukitorosha unapewa adhabu ya kutumikia, adhabu ya kanisa miezi 6. Lakini imetokea makanisa mengine ya kutosha. Sasa hivi hata akiwa na mimba anajifungua, kesho inafungiwa harusi kwenye jumuiya. Kwa nini? Ukileta za kuleta utashangaa anapiga makofi jirani, anafundishwa njia ya kwenda mbinguni kwa usahihi zaidi. Hata mtoto wako nyumbani akiwa mmoja, sukari anaweza kutema kama vile ni chungu chungu vile. Sasa mimi nataka niwaambie, wasikilizeni watu wote, kila mtu msikilize, alafu haki yako tarehe 29 mchague urais kwamba anaweza kutosha kwa nafasi ya uwakilishi wa urais, makamu wa rais, mbunge na diwani. Chama cha Mapinduzi inafanana na Waarabu kwa uchezaji wa mpira. Inaweza ikamchukua mchezaji bora kwa gharama kubwa, lakini namweka atacheza akizidi sana miezi michache, mwisho wa siku anamweka benchi ili kuhakikisha sasa ile taaluma yake ya mchezo uishe. Waarabu tumewagundua, wahuni hawanuniwi. Na mimi nimewaambia, muhuni ukimnunia utashangaa, utakuta moshi unavuka kwenye sufuria, ugali lishatembea. Muhuni usimnunulie, usimnunie, msogelee kwa karibu mpaka ajue kwamba kuna watu wengine vile vile wanaweza kupata kura ndani ya nchi hii kwa sera zao.
Mpo tayari sasa tuwalete waheshimiwa madiwani? Naomba
Mbele, maana walizungumza wakati huo mimi nikiwa sipo. Nataka waombe kura mbele zenu. Waombe kura waheshimiwa madiwani, na mimi nawaombea kura sana waheshimiwa madiwani wa ACT Wazalendo. Waheshimiwa diwani njoo. Huyu ni kamanda kweli kweli. Huyu ni kamanda. Aliweka silaha chini kule akabeba zingine kuhakikisha kuokoa nchi, si ndio? Anaendeleza mapambano. Sawa sawa. Msiangalie anavaa nguo za rangi ya chama gani, angalieni uwezo wake. Daktari ni daktari, avae koti la kijani, avae koti la zambarau, avae koti jeupe, twende kazi. Ni operation ondoa CCM, si ndio? Naomba mumuunge mkono, ninamwombea kura sana za kutosha. Mpeni. Mkifika tu pale kwake diwani, mpeni kura, si ndio ndugu zangu? Namuombea sana kaka yangu, asante sana. Naomba diwani mwingine wa ACT aje. Ninamuombea kura kaka yangu wa ACT Wazalendo, muungeni mkono. Adui yetu sisi ni Chama cha Mapinduzi. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Adui yetu si ACT. Watanzania tunataka mabadiliko, tusaidiane kuhakikisha tunakwenda kuiondoa CCM madarakani. Wangapi tuko tayari kwenda naye? Asanteni sana. Vile vile namuombea kaka yangu wa Chaumma, kata gani? Rhotia. Rhotia mmemuona sio? Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Ninamuombea kura nyingi sana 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 sana. Na nyinyi madiwani muombeeni kura Mheshimiwa Fabiola. Asante sana. Na mwisho kabisa, mwisho kabisa, jembe si mmeliona jamani? Kwani kina mama tunakopeshaga sisi? Kina mama si tunasaga na kukoboa ndugu zangu? Kwani sisi tuna mbambamba sisi? Sisi si tunaeleweka? Tukiamua letu si linaenda? Alafu ukimkomboa mwanamke umekomboa taifa. Uongo kweli? Niambieni sasa, pateni picha mkiwa na Fabiola pale bungeni. Hapa tu hivi. Anaitwa nani? Yule mwingine. Awaki halali usingizi. Nimeambiwa alitafuta mpaka watu afike bei. Fabiola akasema sifiki bei, mimi niko na Karatu mpaka kieleweke. Kamtumia watu wengi kweli kweli wamshawishi abwage manyanga. Nikamwambia dada yangu, kaza, uzi ni ule ule, kaza buti, twende kazi, Karatu inakuhitaji. Mpeni nafasi, mpeni nafasi dada yangu. Nije hapa tarehe 29, tarehe 30 ndugu zangu, tuje tupange maendeleo, namna ya kuweka lami kwenye barabara zetu, namna ya kuhakikisha zao la kitunguu linaleta maendeleo, si ndio ndugu zangu? Wangapi tuko tayari kwenda na Fabiola? Wakina mama sijasikia vigelegele na makofi, mikono mingi kwake. Ndugu zangu, hebu mpeni imani, kopesheni mama huyu, amewahi kuwa diwani, mnamjua. Angekuwa ni mtu ambaye kipimo mlikwisha kukiona wakati akiwa diwani pale halmashauri alivyokuwa akiwasha moto. Sasa mkimpa ubunge hapa, wa CCM si watalala kweli usingizi hao? Watalala kweli usingizi hao? Hawalali. Nataka mumlete huyu mama aende akapambane nao wakose usingizi. Na mimi nitakuja tena, Mungu akinijalia uzima, nitatafuta tena nafasi nyingine nije kwa ajili ya kuhakikisha huyu mama anakuja kumwombea kura. Haitakuwa mwanzo na mwisho, nitakuja tena nimuombee kura. Sawa kina mama? Naombeni kina mama, muungeni mkono, msaidieni kura za nyumba kwa nyumba. Kina mama mkiwa na kina baba kule, zungumzeni habari ya mabadiliko, tuiokoe Karatu. Semeni habari ya kuiokoa Karatu ndugu zangu. Semeni habari ya kusema sasa tumechoka na matatizo ya CCM miaka 64. Mpeni nafasi dada yangu Fabiola, mkopesheni imani. Miaka 5 mumpime. Baada ya miaka 5 basi tutasema mengine. Lakini mimi nawahakikishia hata ile mikopo ataenda kuisimamia. Ile mikopo ambayo kwenye halmashauri huko ataenda kusimama akiwa mbunge. Na dawa ya sehemu kwenye panya wengi, si unapeleka paka mmoja ndugu zangu? Paka Mmoja tu pale halmashauri, kila kitu. Unajua ukiwa mbunge pia unakuwa ni diwani, eh? Unajua hiyo eh? Vikao vya halmashauri pale, peleka paka mmoja pale aende akawachachafye, kuwakimbiza, mikopo ije kwenu. Sawa sawa, ndugu zangu, mpelekeni akasimamie hela za mfuko wa jimbo zijenge barabara, pelekeni akasukume maendeleo. Hawa kina mama Fabiola umewaona, wakopeshe imani. Siku nyingine ukishakuwa mbunge, nikija nikizungumza nao wasio wamenuna namna hii, wawe wanazungumza kwa vicheko. Hapo vipi wakina mama? Hapo vipi? Hapo vipi? Anatosha, anatosha, tumpe, twende naye, tuko tayari kumpa kura. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru, nawashukuru sana.